Mtoto wa saba katika watoto saba wa baba yake ambaye alikuwa anaitwa Yese. Lakini Daudi ni miongoni mwa watoto wa huyu mzee anaitwa mzee Yese pale Israeli, na alikuwa ni mtoto wa mwisho kabisa. Kaka zake wote sita walikuwa ni watu wenye sauti sana mbele ya baba yao, wanaweza wakaongea na baba yao na baba yao akawasikiliza. Lakini Daudi mtoto wa mwisho ni mtoto ambaye akuhesabiwa kwamba ni mtu wa maana kwenye familia. Lakini Daudi ni mtoto msikivu sana. Kwa hiyo Yese sasa ana mifugo pale. Yese amefuga mbuzi, kondoo na wanyama wengine ambao wanafugwa, na amempatia Daudi kazi ya kuhakikisha kwamba anawachunga porini, anawapatia chakula. Kwa Daudi sasa akiamka asubuhi anaenda machungani, anachunga wale wanyama, na jioni anarudi amechoka, pata chakula chake pale, ataenda kulala. Lakini kaka zake sio watu wanaoshiriki hayo matukio, jambo ambalo lilipelekea Daudi aonekane ni mtu wa kawaida sana, aliyodharaulika sana, sio mtu ambaye ana heshima wala thamani kwenye jamii. Sasa mawazo ya wanadamu yakawa yanajua Daudi ni mchungaji tu wa wanyama, lakini kumbe katika wale watoto saba Mungu alipanga sana kuliinua taifa na kuleta heshima kwa Yese kupitia watoto wake, na mtoto aliyochaguliwa kwa ajili ya kuleta heshima ni huyo huyo Daudi ambaye kibinadamu amedharaulika. Jambo la kujifunza ni kwamba wacha watu waendelee kukudharau, lakini Mungu anakuheshimu na ipo siku ataaibisha watesi wako. Naelewa eh? Daudi anaendelea kufanya ile kazi asijue kwamba Mungu amemchagua yeye kuja kuwa mfalme akitokea kwenye hali ya kuchunga. Usihofie mazingira ya magumu ya kazi unazozifanya, usihofie aibu ya kazi unayoifanya, kwa sababu haujui Mungu ameandaa nini kupitia huo udhaifu ambao unauona, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema yeye humuinua mnyonge kutoka chini na kumpandisha juu akamketisha na wakuu. Leo hii pengine unawatazama watu wenye heshima na wewe unatamani kuwa miongoni mwa watu wenye heshima. Unapowaangalia unatamani kuwa kama wao, lakini mazingira ya maisha unayopitia huoni hata dalili ya kuwa kama wao, kwa sababu ya ugumu na umaskini mliokuwa nao. Na kuambia usiogope, kwa sababu Mungu anainua wale ambao wapo chini kama wewe. Unanielewa? Nisikilize vizuri. Daudi yupo machungani, lakini kumbe Mungu anamtazama ni mfalme. Kuna tafsiri za ulimwengu huu na kuna tafsiri za kimungu. Tafsiri za ulimwengu huu zinaweza zikakudhalilisha, zikakufanya ukawa duni, lakini tafsiri ya Mungu imekuandalia heshima ikiwa utatulia. Na ndio maana huwa anasema kwa Mungu tukitulia kuna ushindi tumeandaliwa tutaupata.
New Planet Media, you will be transformed.